Ukishasikia hivyo jua kabisa ni muda wa kuungana na ndugu zetu Family Development Organization, ambao hawa wanatoka kule maeneo ya Kibidula, na kila Ijumaa tunakuwa nao hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi mengi mengi. Mimi ni Jumanne Bulali, nitakuwa naye Obedi Mlengu, Guheni Mbwana, Pinieli Mlavi na Masa Mapesa, Masa Mahela. Tajiri. Sasa ushakutana na mtu anaitwa Shida alafu hajawahi kukutana na shida. Unakutana na mtu anaitwa Mahela kumbe njaa kali. Sijui tutamuuliza. Mzee Guheni, habari ya wakati huu?
Ndio. Tunamshukuru Mungu ni njema kabisa.
Karibu sana.
Asante mtangazaji.
Pinieli, habari ya jioni na wewe?
Naam, Juma. Safi kabisa, vipi?
Safi kabisa, umependeza na miwani. Una macho manne, sio mbaya.
Ah, asante sana. Na waangalia kwa gharama kubwa sana.
Usituangalie tu kwa jicho la husda, tuangalie kwa jicho la wema. Obedi, habari yako?
Naam. Haya, zangu njema,
Mbona kama uko mbali na dunia?
niko karibu na dunia.
Okay. Ehe, hapo?
Hapo sawa.
Oya oya.
Aha.
Ehe, Mahela.
Mhm.
Hivi tukikushtukiza hivi, una shilingi ngapi hapo mfukoni sasa hivi?
Eh, nina kitita cha buku mbili.
Hicho ni kibunda, sio kitita. Karibuni sana kwa pamoja.
Asante sana.
Asante sana.
Msikilizaji, tunachoenda kukizungumzia siku ya leo, tunaenda kuzungumzia kuhusiana na uhuru. Uhuru uko katika sehemu mbalimbali. Sijui unaelewa nini tukikwambia neno uhuru? Unaweza ukasema kupitia 0764086389. Tuachie tu ujumbe wako hapo na mimi nitauona. Kama utakuwa na swali kuhusiana na hiki tunachokizungumza jioni ya leo, niachie. Namba yetu ni ile ile ya 076408 6389. Obedi, hivi tunavyosema uhuru tunamaanisha nini?
Naam. Na imesikika sana.
Utasikia mimi natafuta uhuru mimi.
Mi nataka kuwa huru bana. Mbona ni bana bana? Eh? Watoto watasema tunahitaji kuwa huru. Ukikutana na wafanyakazi ofisini watasema da bosi, lakini na yeye atupe hata uhuru. Eh? Sasa huu uhuru unaozungumzwa ni upi huo? Naomba nitoe maelezo mafupi kuhusiana na uhuru. Uhuru ukitaka uelezee kwa maneno machache unaweza ukasema ni haki ya maamuzi au haki ya kufanya maamuzi kuanzia kwenye matendo, kwenye usemi, kwenye fikara, kwenye kila jambo. Lakini uwe tu una haki ya kufanya nini? Maamuzi na kuyatekeleza. Mfano, tukisema mtu ana uhuru wa kuongea maana yake ni nini? Ana uwezo wa kuwaza, ana uwezo wa kuwaza nini cha kuzungumza, lakini pia akapewa na nafasi ya kukizungumza.
Ana uhuru wa kubwabwaja.
Tukisema mtu anataka, sisi tunataka mtu awe na uhuru bana wa kufanya chaguzi kwenye maisha, maana yake ni nini? Aweze kuchakata ni kitu gani anataka akifanye kwenye maisha na tumpe nafasi ya kukitekeleza kwenye maisha. Sasa huu uhuru una pande tofauti. Kuna watu wamepata uhuru wakautumia tofauti. Mtu amepewa uhuru wa kuzungumza, Juma wewe ni rafiki yangu, mimi nimekuzoea, uko huru, niko huru kwako, uko huru kwangu kuzungumza chochote. Sasa ndo nitanie.
Ndo nakwambia kuna message kubwa sana kwenye neno Natania.
Ndo nitanie. Kwa hiyo uhuru uko kwa namna hiyo, kwamba kwenye kila jamii, kila watu, mahali tofauti, kwa jamii tofauti, kila mmoja na sauti zimesikika za watu kusema uhuru ni wa msingi. Sasa leo tutaenda kuuvunja, tuone huu uhuru tunaohitaji ambao kila mmoja anautafuta na kila mmoja anatamani awe nao ni uhuru wa namna gani na ipi ni mipaka yake.
Yeah. Kuna kama Obedi alivyotupatia utangulizi mzuri, kuna aina mbalimbali za uhuru. Ya msikilizaji wetu tutamwambia tu kwa kifupi, aina ya kwanza inaitwa uhuru wa nje.
Nje.
Uhuru wa nje. Yaani kama mtu anavyonitazama hivi, anaamini kabisa kwamba kama ulivyoniambia umependeza nayo miwani yako, naweza kesho nikaja na miwani nyingine.
Ehe. Wenzio wakisifiwa wanatoa hela hapo hapo.
Kwa hiyo
Sasa litakuwa unipige na kitita.
usijai haina shida, utanipa namba yako inayopokea.
Ehe.
Sasa umeona eh? Kwa hiyo kwa nje nitaonekana nina uhuru wa kutosha. Kwa mfano mwingine, mtu anaweza kuvaa vile anavyotaka.
Asubuhi anaweza kuvaa nguo hii, mchana akaja akavaa nyingine. Ana uhuru, na kwa nje ukimwangalia unaona huyu mtu ana uhuru sana. Lakini uhuru wa aina ya pili ni uhuru wa ndani. Uhuru wa ndani. Sasa huu uhuru wa ndani ndio wa muhimu zaidi kuliko uhuru wa nje. Kwa mfano, sisi tuko uraiani hapa, tuna uhuru wa kutembea kwenda sokoni, kununua, kufanya hiki, kufanya, lakini kuna watu ambao wako gerezani sasa hivi. Kwa nje wanaonekana hawana uhuru. Ila kuna mtu mle ndani gerezani, ndani ya akili yake na fikra zake, ana amani kuliko mtu ambaye yuko uraiani.
Yes.
Sasa hapo ndo utagundua kwamba ule uhuru wa ndani ndo unaoleta maana halisi kwenye maisha ya nje. Ikiwa mimi kwa nje naonekana nina uhuru, ninafanya ninachotaka, ila nikirudi nyumbani kwangu, nasema ise leo
Osama kaingia sasa.
Yeah. Kwa mfano ili niunganishe makundi mawili ya uhuru. Nje naweza nikawa nawanunulia watu vitu na wagawia watu pesa. Ila napobaki mwenyewe Naanza kulia, nasema mama yangu, hivi ilikuwa kwaje?
unaanza kulia, oh?
Kwa kuna uhuru wa aina hizo.
Unaanza kuumia na ulichokitoa
kabisa.
Sawa. Sasa mimi nitajuaje kwamba niko huru?
Okay.
Eti nani Masa? Mimi nitajuaje niko huru? Yaani vitu gani nikiwa navyo nijue kabisa nina uhuru labda wa ndani au wa nje?
Okay. Kwanza kama alivyokwisha kuongea, okay. Kama alivyokwisha kuongea Pinieli, kwamba nitajuaje kwamba nina uhuru.
ndio,
Uhuru kwanza unaweza ukashikiliwa na mtu. Kwa mfano ametolea mfano wa magerezani. Ukiwa uraiani una uhuru. Ila ukiwa gerezani tayari ule uhuru wako wa nje umeshikiliwa. Huo ni uhuru, lakini kuna uhuru wa ndani. Uhuru wa ndani unatawaliwa na mawazo. Yale mawazo unakuwa umezuiwa. Kwa mfano, naweza nikatolea tu mfano, unaweza ukakuta mtoto ana jambo fulani anahitaji kuzungumza. Na yuko kwenye ndani ya familia au yuko kwenye kikao fulani, lakini kwa kitendo cha alivyojengewa mazoea ya kila siku ya kukutana na watu, akashindwa kuongea kutokana na mazoea aliyojengewa. Kwa mfano katika malezi, watoto wengi unakuta malezi nayo yanazuia uhuru wako. Unakuta mtoto mwingine ameonyeshwa ukali toka akiwa mdogo. Amefikia mahali amekuwa mtu mzima, amejengewa hofu, yani kila analofanya amejengewa hofu. Kwa hiyo inafikia mahali hana ule ujasiri wa kufanya jambo fulani. Huo amekuwa ameshawekewa uzio wa uhuru tayari. Naweza nikazungumzia hivyo.
Na tukizungumza vizuri tutagundua ya kwamba kuna viashiria vingi vya uhuru. Lakini tungependa hivyo viashiria tu vitengee muda pekee ili vimsaidie mtu ajue, kumbe hapa siko huru, kumbe hapa nipo huru. Lakini leo tushughulike kwa upana kuhusiana na vitu gani vinaondoa uhuru na vitu gani vinalinda uhuru. Ili kusudi tumeshampatia msikilizaji nafasi ya kuelewa maana ya uhuru na kuona aina za uhuru. Sasa ajue ni vitu gani vinaondoa hizi aina ndani. Alafu baadaye tuje tupate kipindi kizima cha kushughulika na viashiria tu kwenye kila ngazi ya jamii.
Sawa, Mzee Gweni.
Ndio.
Hebu tupitishe sasa, yani ni vitu gani vinamwondolea mtu uhuru wake?
Aha, vitu gani vinaondoa uhuru ni swali zuri sana.
Ndio.
Na hili litafanya mtu atambue kwamba kwenye swala la uhuru, umeuliza mwanzoni nitakosaje uhuru? Viashiria vipi vitaondoa uhuru? Kimojawapo mimi nikiseme ni maarifa. Sasa hapa tunaenda shuleni kupata elimu. Elimu ile inatupa maarifa. Maarifa yale sasa yananipa uwezo wa kufanya maamuzi kama nani alivyosema mwanzoni, Obedi. Maamuzi yale huwa yanakuja kwenye akili zetu, mawazo yanakuja. Yakija naamua kitu fulani, alafu nakuwa na uwezo wa kukitekeleza kwa sababu maarifa yananifanya nisiogope. Ninatambua labda haki zangu, ninatambua kwamba mimi hapa sasa hivi natakiwa nifanye nini. Nitatoa mfano rahisi sana. Naweza nikawa naendesha gari barabarani, kama sina leseni najisikia na Hali fulani ya kutokuwa salama.
Ya kutokuwa uhuru.
Nikimwona askari na uhuru na wote unatekewa kabisa. Swala nini? Akili inaniambia kwamba kubeba kitu ambacho yule anaweza akakiuliza. Na kama sina tayari naanza kuwa na wasiwasi na maisha yangu. Uhuru wa aina hiyo unaanza kupotea, kwamba mimi ni dereva ndio, lakini kwa sababu sina hicho kinachowakilisha kwamba kitanithibitisha kwamba ni dereva, naanza kuwa na wasiwasi na uoga, uhuru wote unapotea. Lakini nikiwa nacho niko huru. Sasa kinanipa nini? Ninavyoendesha nikaharibu sheria za barabarani, uhuru unakosekana. Kwa hiyo utakuwa tayari maarifa ninayo yanayonitambulisha kwamba bwana, 1 2 3 umekosea, uhuru hapa unaondoka, utaadhibiwa, utapelekwa magerezani huko. Hayo tunayoyataja, utachukuliwa hatua, Masa amesema utachapwa. Sasa kuna wengine tunachapa hata kabla hatujatoa elimu ya kutosha, inamfanya mtu awe mwoga na kuwa hana uhuru kabisa.
I see?
Yeah. Moja ya vitu pia ambavyo vinaondoa uhuru ni woga.
Yes.
Woga.
Woga. Kuna mtu hapa tunavyoongea sasa hivi, kuna msikilizaji hapa anaangalia jua likizama tu anaingia ndani. Ana allergy na giza.
Yes.
Yaani giza likishaingia hata umwambie kwamba kuna kitu kizuri mahali, hana uhuru kabisa. Yaani akitembea tu hivi kuna picha zinapita huko kichwani za simba na nini, kumbe sehemu yenyewe haina hata wanyama.
Yuko mwenyewe anaogopa kivuli chake.
Na uoga unagusa hata maisha ya kiuchumi. Mwingine anaogopa tu hasara. Anasema niwekeze kweli milioni 100 hapa, zikipotea. Sasa tayari ni uoga, tayari anakosa uhuru wa kufanya vile vitu ambavyo anataka kwenye maisha yake.
Tunaweza kuzungumza pia kwenye ishu ya mazingira. Mazingira yana nafasi kubwa sana ya kuondoa uhuru wa mtu. Mtu amelelewa kwenye mazingira ya hofu au amelelewa kwenye mazingira ya kwamba baba au mama ndiye anajua nini unapaswa ukifanye. Kwa hiyo yeye amekuzwa katika hali ya kwamba hawezi akafanya maamuzi mpaka amuliwe na mtu fulani. Ndio maana unashangaa mtu ana umri kama wa Juma kabisa, lakini akipata changamoto kidogo, mama kuna lipaka likubwa limeingia chumbani, nifanyaje? Hayo yote yanakuwa ni matokeo ya uhuru kuondolewa. Uhuru wa kuweza kuchakata, kupata maumivu, kupata uzoefu wa ugumu, ndio namna ya kujifunza. Kwa vikishaondolewa hivi kwenye mazingira vinakuwa na hatarishi. Lakini pia tuna wale ambao uhuru unanyimwa kwa sababu aidha kuna mapigano. Aidha ni ya kikabila au ni ya kitaifa au kuna mvurugano wa amani umetokea, kukawa na mapigano, uhuru wote unaondoka. Nakumbuka kuna kipindi fulani ilitokea changamoto ya uhalifu sana, ikatangazwa ya kwamba wananchi wote mwisho saa 12. Fanya mambo yako yote, lakini ikifika saa 12 uwe wapi?
Nyumbani.
Uhuru umeondolewa kuzunguka zunguka na kuzurura na kuendelea na shughuli. Kwa sababu gani? Kuna tishio la amani limezidi kwenye jamii. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaondoa uhuru, mazingira. Sasa tumuulize msikilizaji, wewe unafikiri ni mazingira gani wewe binafsi ulionayo au upo yanakuondolea uhuru ulionao? Inaweza ikawa ni uhuru wa kimawazo, uhuru wa kujaribu mambo mapya, uhuru wa kuangalia changamoto zilizopo na kujitahidi kwa vitendo kuleta suluhisho na mambo mengine kama hayo. Huenda jamii zetu zingekuwa tofauti sana kama watu wangelikuwa wako huru wa kuleta ubunifu wao, kutoa mapendekezo yao, lakini pia na nafasi ya kusikilizwa na kupewa nafasi ya kufanya kwa vitendo ili waone matokeo ya kile wanachokifanya.
Kupitia 0764086389 basi utaniambia ni vitu gani ukikutana navyo vinakuondolea uhuru wako, iwe uhuru wa ndani ama nje. Mimi nitasoma tu maoni yako, sibagui. Na tuendelee kuangalia vitu ambavyo vinamuondolea mtu uhuru. Na Mlavi, hebu tuambie kitu gani kingine ambacho kinaweza kikamuondolea mtu uhuru?
Niambie Juma. Ya, vipo vitu vingi ambavyo vinaweza vikamuondolea mtu uhuru. Kingine ambacho kinaweza kumuondolea mtu uhuru ni uongo ama unafiki. Uongo ama unafiki. Kwa namna gani? Kwa mfano, mtu amefanya jambo fulani ambalo kwako limekuudhi na hutaki kumweleza. Yaani unalimezea mezea ndani kana kwamba unaweza kulibeba.
Lakini ndani ya moyo wako unashindwa kabisa kabisa kuwa na amani na yule mtu. Tayari hicho kinakuondolea uhuru na huyo mtu. Dawa pekee ni kuwa mwazi, ni kumweleza. Sasa kwa sababu tumekumbatia uongo na kwa sababu tumekumbatia tabia ya unafiki, na hii inaathiri hata pia wanandoa ama watu ambao kwenye mahusiano, kitu fulani hakiko sawa ila hasemi, tayari anajiondolea uhuru. Yaani uhuru wote, ile amani yote, ile kujisikia kwamba anaweza kufanya chochote kuna yeyuka. Na ndivyo ambavyo uhuru pia unaondoka kwa namna hiyo
Kabisa.
Na kuna wale ambao hawana uhuru na wake zao na waume zao.
kabisa. Naam.
Sasa mbona unamwangalia Masa kwamba hana uhuru na familia?
Wala.
Eti Masa, ni kweli?
Huyu naye tunamuombea kama tunavyokuombea.
Sasa mbona mmesahau ibada njema inaanzia nyumbani? Yaani mmefika kwangu akati nyumbani kuna kijana.
Wazee walisema ukikaa na watu wenye ndevu na wewe zinaanza kuotaota.
Fimbo ya mbali haiui nyoka, sasa amnitishe.
Yes.
Kwa turudi sasa kwenye kwa mke na mume. Tutumie mfano rahisi. Watu wengi wamesema simu zinavunja ndoa za watu, lakini kiuhalisia simu hazivunji ndoa. Ni ile hali ya mtu kutokuwa na uhuru na mtu mwingine, kwamba huyu nisipopitia simu yake, nisipopitia uwanja wa message, nisipopitia uwanja wa simu, nisipojua anaongea na nani sana, anachati na nani sana, anaangalia status za nani sana, kuna kitu kinaweza kikatokea. Na hapo ndipo uoga ambao Mzee Gweni ameshauzungumzia. Na hiyo ndio imeleta shida sana. Kuna ile klipu inaruka sana mtandaoni na wengi wameshaiona. Mume ameacha simu hapo ndani, yuko bafuni, akakumbuka oho, oho.
Kuna kitu hakipo sawa.
Uhuru wake wote
Uhuru umepotea.
Utatoka na sabuni machoni. Hutaona kama inawasha.
Au ndio ile tunasema sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa dijitali, kila mmoja amekaa, mke na mume wamekaa sebleni, kila mmoja yuko na simu yake, lakini hakuna mtu anataka amsogelee mwenzake aone anachati na nani. Lakini kila mmoja ana shauku ndani ya moyo, anachati na nani sasa hivi? Mbona anacheka eh?
Sasa
Na mambo kama hayo.
sini niko mtandao naangalia comedy.
Kwa hiyo uhuru unaondoka kwa namna nyingi, na tunaona hata nyumbani uhuru kama huo umeondoka.
Ni kweli.
Yeah. Lakini pia sehemu nyingine ambayo unaweza kuzungumza uhuru unaondoka pale ambapo taratibu au kanuni zinapokuwa hazizingatiwi kabisa. Limeshagusiwa kidogo na Mzee Gweni, lakini tuongeze uzito kwenye hili. Popote pale ambapo tunavunja sheria au tunakiuka taratibu zilizowekwa, uhuru wetu unapotea. Ni sawa na mwanafunzi ambaye amechelewa shule. Anapochelewa shule, anapopiga hatua kusogea karibu na shule, uhuru wake umepotea. Hatembei kwa kujiamini tena. Ana hofu nini kitatokea, je, atakutana na mwalimu gani, na mambo mengine anaendelea kufuata. Lakini sio tu hivyo. Taratibu nyingine ambazo tunaziona, tulishawahi kupata visa vingi na kuona watu wengi. Mimi gari la polisi likipita sishtuki.
Wewe.
Tena nahisi kwamba kuna amani hapa, usalama upo.
Usalama upo.
Lakini kuna watu, ikiwa kuna mtu popote amevunja taratibu, akiona gari la polisi limepita raundi ya kwanza, likapita ya pili, kama ni kibarazani hapakaliki tena, lazima aingie ndani au atafute mlango wa nyuma.
Amani inakosekana.
Hayo yote ni madhara ya kuwa na uhuru. Kwa hiyo tunatia hamasa kwenye jamii ya kwamba tunapofuata taratibu zozote, iwe ni barabarani, iwe ni ofisini, iwe ni sheria za nchi, iwe ni mambo ya kifamilia na mahusiano au chochote, tuhakikishe ya kwamba tunafuata taratibu ili kuepuka kujiondolea uhuru wetu wenyewe.
Na
Lakini kuna kitu nataka kuongea pia. Obedi amejaribu kugusia mfano wa ndoa na najaribu kuingia hapo hapo.
Unayo?
Naomba unisikilize Juma.
Unayo?
Naomba nizungumzie kwa upande wa mtoto. Hiyo ya wanandoa ni wachengozi.
Ana nadharia ya ndoa.
Natamani kugusia kwenye upande wa malezi ya mtoto. Kwa mfano kuna sheria nyingi ambazo unaweza ukazikuta. Mojawapo amejaribu kutaja kwamba ikifika saa 12 mtoto anatakiwa awepo nyumbani. Yaani sheria ziko nyingi, lakini kinachokuja kutokea maelezo haeleweki. Mtoto anaambiwa tu saa 12 awepo nyumbani. Lakini sababu kinachopelekea awepo au ni kipi ambacho kitatokea akiwa nje ya nyumbani hapewi. Kwa hiyo kinachokuja natokea tu mtoto anatii, lakini hana uhuru wa kufanya nini? Hana uhuru wa kujua kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kama wazazi, maana Obedi amejaribu kugusia ndoa.
Baba na mama wanapofanya malezi, wanapoweka sheria, wanapomkuza huyu mtoto, kunahitajika kuelezwa sheria kwamba bwana, hiki usifanye, lakini usifanye kwa sababu gani? Kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Yule mtoto atakuwa akijua kwamba hiki sifanyi kwa sababu madhara yake ni haya. Lakini unakuta mwingine mtoto anakuwa lakini hajui madhara ya hicho kitu anachofanya.
Ndio.
Juma, kuna mfano ni utoe. Hivi unaonaje kwenye familia? Hata kama mtu hajaoa tu.
Sasa mbona unaanza kujitengenezea mazingira ya kujibiwa?
Basi. Basi msikilizaji wetu pia atanielewa kule alipo.
Mimi na Masa tunaruka na maswali yenu.
Haina shida,
mkitaka mtu kandamize na sisi tunaruka na nyie.
Sawa sawa.
Kwa wala
Yaani kwa mfano kwenye familia anapokuja mgeni, unajua kila familia inakaa desturi fulani hivi. Unaonaje mgeni anapokuja ghafla tu, hawakuwa na mpango naye nini, anakuja hata kama alikuwa na mpango, ila yale mazingira nyumbani upepo unabadilika. Vile walivyokuwa wamezoea kupiga story, wanaenda likizo. Yani uhuru Uhuru umeibiwa.
unakosekana.
Kwa hiyo
baba katoka kwenye utafutaji, akirudi watoto wote kulala. Zima TV, yani bila kuambiwa, mkisikia tu kama labda mmejaliwa kuna gari, mkisikia mgurumo wote mmeshasinzia.
Kwa moja ya vitu ambavyo pia vinaondoa uhuru hasa kwenye familia ni wageni ambao hawajapangiliwa. Wanaondoa uhuru kabisa.
Sawa. Wageni ambao hawajapangiliwa.
Yani hawajatarajiwa. Wageni ambao hawajatarajiwa.
Jamaa. Kwa hiyo tunaweka
by the way, hata wageni waliotarajiwa. Hata wewe umenialika mimi nyumbani kwako.
Ndio.
Hakikisha nikija kwako hutakuwa huru. Vile ulivyozoea kuishi. Muda wako wa kuamka, muda wako wa kula, aina ya vyakula unavyokula, story unazopiga, hata watu wanaokupigia simu, utasikia niko na mgeni hapa. Uhuru hamna.
Hata vikombe sahani zinabadilika.
Sawa, hebu sasa nirudi kwako Guheni.
Ndio.
Utuambie, uanze kwa kutuambia kipengele kimoja, baadaye nitarudi kwa mtu moja moja.
Sawa sawa.
Tuambie vitu ambavyo vinalinda uhuru sasa. Hapa naona tushaanza kutishiwa. Kati hapa nilikuwa nishaanza kupanga niende kwa kaka studio nikamtembelee. Sasa
Usiogope.
Nishaanza kuogopa. Kumbe naondolea watu uhuru. Hebu sasa utuambie moja kitu ambacho kinaweza mtu akikifanya kinaweza kikamlindia uhuru wake.
Okay. Cha kwanza ambacho ninacho hapa ni utii. Na nimezungumzia, tumeona athari ya kutotii, lakini unapotii unajisikia una amani, unajisikia uhuru wako uko vizuri, na utafanya mambo kwa sababu unajua kwamba ninafuata taratibu na kanuni zilizowekwa. Kwa hiyo utii ni muhimu, na ndio maana nadhani kwenye kile kitabu kinasema amri ile moja ambayo ina baraka ni ile ya kutii. Ndio tunashangaa kwamba kumbe tunapotii baraka twazipata. Lakini sasa kumbe tunapotii mambo yataenda vizuri. Utii unaweka uhuru. Mimi nirudi tena kwa barabarani. Madereva wasipotii hamna gari litasogea. Ajali zitakuwa nyingi. Uhuru wote utaondoka wa kuenda kutembea kwenye barabara husika kwa sababu utii umeondoka. Kwa tunapotii tunakuwa na uhuru wa kutosha kwenda na kutekeleza yale yaliyozungumzwa. Maana ya uhuru ni nini? Kuwa na mawazo na kuyatekeleza na kujua mipaka yake kwamba hiki nikienda kinyume kitaniondolea uhuru wangu.
Obedi, Hivi kuna tofauti kati ya utii na uoga?
Naam. Tofauti ipo.
Upo.
Tofauti yake ni ipi Mzee Gwen?
Haya, uoga mimi nianze kwa sababu nimemuuliza Obedi, lakini uoga ukikuingia unakufanya usifanye jambo la maana, jambo la kuamua wewe mwenyewe. Nitakupa mfano. Sasa hivi akaingia mtu hapo, namuogopa, naweza nikasema, lakini sio kwamba namheshimu. Unaona sasa nimestuka tu, nimeogopa kwa sababu sio kwamba namheshimu, lakini naogopa. Kumbe sistahili hata kufanya hivyo. Ningekaa na kutulia na kumwambia bwana, karibu. Unapoteza mwelekeo kabisa. Ndio maana uoga ni balaa.
Aya, Obedi, utuambie kitu gani kingine kinalinda uhuru wa mtu?
Tamaa zimewaponza wengi.
Ni kweli.
Tamaa mbaya.
Tamaa mbaya.
Tamaa zimewaponza wengi. Na kwa sababu zimewaponza wengi na huenda sehemu fulani ishatuponza, tunajifunza ya kwamba tunatakiwa tuepuke tamaa kwa kuwa na hali ya kuridhika.
Juma, hicho unachokipata kidogo ridhika nacho.
Yes.
Kimfacho mtu chake.
Kuna mtu alishindwa kuridhika, mwisho wa siku akakutana na maradhi, akakutana na ubaya.
Yep.
Mfano unakutana na mimi sijasema hiyo.
Ubwela.
Tuchukue mfano. Juma anataka burungutu la pesa.
Yes.
Anataka pale mtaani watu wamheshimu.
Na kimsingi nalitaka.
Sawa.
Sawa sawa.
Anataka ashushe kioo nini, aangalie watu waambie habari zenu.
Kishoka.
Lakini hayo hayaji kwa usiku mmoja.
No.
Yanahitaji muda, yanahitaji juhudi, yanahitaji mlunganiko wa mambo mengi. Sasa Juma anaamua tu kwenda kupita shortcut. Aisee, ngoja nikafanye ka kitu fulani, niende kwa babu fulani akanifanyie ka kitu fulani ili kusudi nipate mali. Na hako ka kitu kanakuja na masharti. Usivae nguo hii. Tunasema Juma anapenda hiyo shati, kumbe sio hivyo bana. Kumbe uhuru wake umenyimwa na tamaa
Umenyimwa.
Mbona unaniondolea uhuru sasa?
binafsi. Kwa hiyo tukijifunza kuridhika na kuepuka tamaa za kila namna, uhuru wetu unakaa. Ukikutana na mtu mtaani ana skendo nyingi za au jamaa wake za watu, jamaa au jamaa hajatulia na nini, ana uhuru hata kwenye vikao vya jamii kusimama na kuzungumza.
Hana uhuru.
Ana uhuru anapokuwa anaongea hata na jirani, ni mke wa mtu anajaribu kuuliza hivi takataka nani ametupa, watu wanamwaga takataka hapa, tufanyaje kuhusiana na hili? Inawezekana ni mada ni takataka, lakini kwa sababu anajua uhuru wake umeondolewa na tamaa zake za mambo ya nyuma.
Yes.
Kwa hiyo tukijifunza kuepuka tamaa na kuishi kwa kuridhika, tutakuwa na uhuru wetu.
Amen.
Yeah.
Masa
Mimi naweza nikasema mara kwanza tumesema malezi, lakini kuna kitu kinachoitwa malezi bora. Malezi bora yanaweza kumjengea mtu kuwa na uhuru, inaweza vikamjengea pia uhuru, vinaweza vikalinda uhuru. Kwenye malezi bora, kwa mfano, ukimpa nafasi ya mtoto, naomba nigusie kwenye swala zima la mtoto, maana na uzoefu pia wa mtoto, sijafikia kwenye ndoa.
Nimeshakuwa mtoto.
ana uzoefu wa kuwa mtoto.
Na uzoefu wa utoto, ngoja niongelee zaidi.
Hiyo kuna mtu hajapita utotoni.
Naweza nikagusia ndoa, akaniambia bwana, uzoefu wa ndoa unaweza usiwe nao, ila najaribu kuzungumzia
Nilijua nateseka peke yangu, nishapata pa kujifichia.
ya. Kwa hiyo malezi bora, mzazi unapompatia mtoto wako malezi bora, kwa mfano unaweza ukampa nafasi ya kujaribu vitu vilivyo salama. Kila siku akawa anajifunza. Unajua kuna watu ambao hawaamini mtoto anapogundua jambo jingine. Kwa mfano, kwa wale walioendelea na nini maisha ya nyumbani, kuna TV, anamzuia hata mtoto kushika remote, kujua kwamba hii remote inaenda hivi na hivi na hivi, simu kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Kuna mtu mzazi amruhusu mtoto agundue mambo mapya. Lakini sasa anapomzuia kwa hivyo, inampelekea mtoto hata anaposimama na watoto wenzie anakosa uhuru, maana jambo fulani hajui, anajikuta yuko nyuma kwa kila kitu. Kwa hiyo malezi bora yanampelekea mtoto anakuwa na uwezo na uhuru anaposimama na watoto wenzie na hiyo inaanzia kwenye level ya utoto na pia kufikia utu uzima. Maana anapoanza kuathirika akiwa mdogo na akiwa mtu mzima pia anakuwa ameathirika vile vile, maana malezi yalianzia chini kwenye msingi.
Pinieli, kingine?
Ndio Juma. Ya, kingine ni maarifa ama elimu.
Nikajua ya jamii.
Yote hayo.
Ni moja hapo pia.
Yote hayo ni elimu. Na watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye vitu kwa sababu ya kukosa maarifa. Na kukosa maarifa kuna kunyima uhuru. Pata picha wenzako wanajua, yani wanajua vitu vingi, wanajua vitu vingi. Hata kwenye vijiwe, unajua hata tu kwenye vijiwe pale jioni, mtu ambaye anajua siasa zinavyoendelea ama uchumi unavyoendelea, anaongea, we kama hujui unafunga mdomo.
Ana uhuru.
Yani kwa elimu ni ya muhimu sana tu, na elimu zipo nyingi. Kuna elimu rasmi, lakini kuna elimu isiyo rasmi. Tunazipata mahali mbalimbali kwa watu wenye hekima, tunazipata mtaani, tunazipata popote pale ambapo tunaweza kujifunza. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mambo ambayo yatalinda sana uhuru wetu. Jitahidi sana siku isiishe hujapata kitu kipi.
Nenda mtandaoni, ingia YouTube, ingia wapi, vitu vipo vingi, chagua vitu vizuri upate maarifa.
Na hapo alipozungumza Piniel, na amenikumbusha siku moja tulienda Arusha Snake Park. Tukakuta kule mtu ameweka nyoka amemzungusha. Sasa tukaogopa kwa sababu tulikuwa hatuna elimu. Akamwambia huyu nyoka hana sumu. Tulipoambiwa hivyo tukaanza kusogea na kumgusa, tukamvaa kwa sababu elimu tulishaipata kwamba haumi.
Uoga ukaondoka.
Uoga ukatoka.
Kwenye ujumbe mfupi Jonas Luvena anasema hofu pia inaweza ikamsababishia mtu uhuru wa kuishi. Kibidula, asanteni kwa elimu na wapa pole wale ambao hawasikilizagi 107.3 Mufindi FM, maana ndo chakula hata makombo hawatokula. Dhodimani Mukami Mwanatayo Mapanda kukae. Mimi kitu ambacho kinaweza kuniondolea uhuru ni kumwona askari au mgambo nyumbani kwangu. Mama Bless wa Sadani. Ila Mama Bless kwa nini lakini?
Yes.
Alishakutana na jambo.
Why?
Anatakiwa apate elimu kwamba mgambo askari sio wabaya.
Sasa kwa upendeleo sana, Obedi, tuhitimishie tu kwa maelezo mafupi sana.
Yes.
Tumezungumza vitu vyote ambavyo vinaweza kulinda uhuru na vitu ambavyo vinaweza kuondoa uhuru. Lakini uhuru pekee unalindwa na kuwekwa na kupatiwa na Mungu mwenyewe. Tutaweza zungumza yote, lakini kwa Mungu anaweza kutoa uhuru pekee. Ndio maana kukuta mtu ana msongo wa mawazo, ana vitu vingi vya kumfanya hata alazwe kwa kuumwa, lakini bado anatumaini ya kwamba hata na hili pia litapita. Kwa hiyo uhuru unaanza kupatikana kwa Mungu pekee, muumba wa mbingu na nchi, lakini muumba aliyetuumba. Yeye ndio wa kwanza ametupatia uhuru wa kila namna.
Ndio.
Uhuru wa fikra, uhuru wa kufanya maamuzi, uhuru wa kufanya chaguzi na uhuru wa kuelewa madhara ya kila kitu ambacho tunakichagua kwenye maisha. Hivyo tunamwacha msikilizaji wa kusema ya kwamba anza na Mungu, atakusaidia kupata uhuru wa mambo yote mengine kwenye utii, atakuelekeza watu sahihi ya kukupatia elimu na mambo mengine kama haya.
Ndio. Nawashukuru kwa kuja ndugu zangu.
Asante sana.
Hivi ndivyo tunavyohitimisha msikilizaji, mada itaendelea wiki ijayo. Kuna baadhi ya vitu tumeviweka pembeni ili tukuandalie kilicho bora zaidi. Mungu akitujalia uzima, wiki ijayo tutakutana hapa hapa 107.3. Jina